Moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri sasa hivi kwenye game la Bongo Flava ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Harmonize sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Tukiangalia sasa hivi Harmonize ameweza kuachia ngoma tofauti tofauti na ni ngoma ambazo zimeenda viral sana. Tumeona mastaa wengi wamejitokeza kumpa support Harmonize. Tumeona Morrison alikuja akacomment kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonekana kama ana appreciate sana kwa kazi ambazo anazifanya Harmonize na kumwambia kwamba yani hakuna mtu wa kukushusha isipokuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi hakuna tena msanii yoyote wa kumshusha pale kwenye trending isipokuwa ni Harmonize mwenyewe. Tumeona mastaa wengi sana wameibuka kumpa support Harmonize. Ijulikane kwamba juzi kati hapa au jana imekuwa na trending za Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Kuna watu wameibuka na kusema kwamba labda hizo skendo ambazo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ni kwa ajili ya kumpoteza mshikaji hivi, kumpoteza Harmonize. Tumeona sasa hivi Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye anafanya show nyingi sana. Tukiangalia nje anafanya show, hapa Tanzania anafanya show. Tumeona pia serikali ya awamu hii imemwamini, inampa show nyingi sana za kufanya. Tumeona alikuwa Mbeya, tumeona ameenda Arusha, tumemwona tena ameenda Mwanza. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye anaaminiwa sana kwa sasa hivi kwamba ni msanii ambaye anafanya poa sana, na ndio maana wameweza kumwamini na kumpa show nyingi sana. Na kitu ambacho Harmonize alikiposti jana, aliwataka mashabiki zake kujiandaa na ujio wa ngoma tatu. Maana yake leo angeachia moja asubuhi, angeachia nyingine mchana, angeachia nyingine jioni. Yaani alikuwa na ujio wa ngoma tatu, lakini baadaye amekuja kukanusha kwamba bwana jaribuni kujiandaa na album ambayo inayokuja. Harmonize kwenye Insta story yake ameposti maneno ambayo yanasema hivi. Hebu ngoja nikusomee mfuatiliaji wa Top Level TZ yale maneno ambayo Harmonize ameyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema hivi: "No new music. I was trying to see how ready you. I can see you in two albums, one global and another Swahili one." Kwa hiyo tujiandae labda kwa album mbili ambazo zinazokuja. Moja itakuwa ya global, yani maana yake kwamba ya international zaidi. Julikana kwamba Harmonize sasa hivi ni mtu ambaye anajaribu kufikiria sana jinsi gani muziki wake kuufikisha international. Tumeona kuna album ambazo alishakwisha kuziachia. Tumeona Afro East, tumeona tena Made for Us. Ni album ambayo nyimbo nyingi aliimba mle ni za Kiingereza. Tuone tena kwenye hii album mbili ambazo amezitangaza, kuna album ya global na album nyingine ya Swahili. Je, ataziachia zote ndani ya huu huu mwaka ama vipi? Hebu ngoja tujiandae tuone kitu gani Harmonize amewaandalia mashabiki zake. Julikane kwamba kuna remix pia ya Single Again ambayo itaachiwa tarehe 18 mwezi wa 8, itakuwa rasmi ishaachiwa Single Again remix akimshirikisha Raga. E bana, Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana. Tukiangalia kwenye zile trending za Boomplay, trending za Audiomack, trending za YouTube, trending za Apple, unakuta pale kuna Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya poa sana, wanafanya vizuri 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 vizuri. Labda tutegemee siku zinazokuja tutakuwa na msanii mkubwa sana ana represent Afrika nzima. Tumeona kwa wenzetu Nigeria wamekuwa na wasanii wengi sana wameenda viral, yani akiandaa Wizkid pale Marekani anajaza, akiandaa UK anajaza, Burna Boy vile vile, Davido vile vile, Rema vile vile. Kwa hiyo Nigeria wameendeleza sana sanaa yao, yani ni wasanii ambao sasa hivi kwa Afrika tunaiga kutoka kwa Nigeria kwa vile vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi. Tukirudi mziki wa Bongo Flava, Harmonize naye sasa hivi amekuwa mtu ambaye anajitahidi kupasua mipaka zaidi, na tumeona alikuwa Marekani amefanya kolabo Kuna kolabo zingine ameziachia, lakini labda hivi karibuni ataachia tena kolabo za wasanii wengine huko Marekani. Na tumeona pia amerudi, ameenda South Africa, kuna wasanii amefanya nao kolabo. Amerudi tena ameenda Nigeria, kuna wasanii amefanya nao kolabo. Labda tutegemee siku ambazo zinazokuja hizi Harmonize atakuwa amefanya poa sana, atakuwa na makolabo mengi. Na pia tutegemee kwenye album ya Global kuona kolabo nyingi za nje, kuona kolabo nyingi za wasanii tofauti tofauti kutoka nje. Pia kwenye amejaribu kuangalia pia kwenye lugha yetu ya Kiswahili ameandaa album maalum kwa ajili ya Kiswahili. Kwa hiyo tutegemee labda kuona wasanii tofauti tofauti wa hapa hapa Bongo Flava. Tutegemee kuwaona wasanii hao kwenye hiyo album ya Swahili. Bana, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ, na kusogezea vitu ambavyo vya motomoto vinavyotrend kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nakuletea hapo hapo ulipo. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata notification ambazo tunaziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.